Congratulate all of you, starting with the Archbishop, the parish.
Ibada yetu mengine tutasaidia ya mfanyikazi kichumvi hii.
Mbaya sana. Wanazinduliwa watu.
Kwa kwenye tatizo pale tuko kwenye ibada. Sasa wakati tuko kwenye ibada, sasa ndo tukasikia mlipuko. Baada ya kusikia mlipuko ule, kila mtu akashtuka pale. Yaani kuangalia pale kila mmoja yuko chini. Yaani ni mbele yangu ndio nilipata kutoa ile bomu. Sasa baada ya hapo ndo ni swala watu wote kutawanyika na kuchukua na majeruhi kuwapeleka nani.
Tumekaa pale sasa, kuna kitu kimerushwa, watu wakawa wameanguka, kikalia kwa sauti kubwa. Sisi hatujui babangu.
Tulikuwa tumekusanya tunamsikiliza yule padri pale hivi. Tukashangaa kitu kimerushwa, tujajua kitu kimetokea wapi. Watu wamekufa kinyama pale.
Ninayo imani hazina yangu ilipo, hazina yangu ninaiweka kwako Bwana, pasipo vinondo wala hazina yangu ninaiweka kwako Bwana, pasipo vinondo wala.
Tuliokusanyika hapa ambako kumetokea tukio baya kabisa, tukio la kihalifu, tukio la kigaidi, umesababisha majeraha kwa watu kadhaa ambao tayari wameshapelekwa hospitali wanaendelea na matibabu. Taarifa za awali zinaonyesha kwamba mtu aliyehusika alitokea maeneo ya nyuma na kutupa kwa mkono kihusika. Pamoja na kwamba eneo husika lilikuwa na ulinzi wa kutosha polisi, lakini kwa vile alikuja katika hali ya kificho ndipo alipoweza kufanikisha dhamira yake hiyo mbaya. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na wadau wengine tayari tumeshaanza uchunguzi ili kuweza kuwabaini na kuwatia mbaroni wale wote waliohusika.
Niseme nini babangu hapo
Moja kwa moja.
Chungu sana, mtu mmoja wa watu 100. Kwa nini? Nataka nimuue mimi.
Huyo jamaa
alikuwa atumemkimbiza, amefika kwenye nyumba kule hivi, akatuzuia tusivunje, ndio watu wakamshuku ni yeye akataka kupiga.
Tulikuwa kule chini sawa, tumeenda kwenye ile boma ile, tunafika tu sasa, kuna kuni ilikuwa na uvunja hivi, huyu jamaa akafika akasema mwacheni, mwacheni, ndio kisa cha kumkamata huyu. Anasema mwacheni, amepotelea hapa hapa, subirini kwanza. Watu ndio chanzo cha kwanza kumpiga.